Haya maneno ambayo yalifanyika hapa leo ni maneno ya kustajabisha sana, ni maneno ya kushangaza, ni maneno yenye sijawahi jua inaweza fanyika Kenya hii kwa karne ya 21. Leo tulikuwa tumesanya wanafunzi wachache, wawakilishi ya wanafunzi na walimu ambayo tunawajua ni wanafunzi ambao hawana wazazi, wanafunzi mayatima, wanafunzi ambao kila wakati, kila mwaka tunawalipia fees kwa sababu hawana watu wa kuwalipia. So tulikuwa tumewaita hawa tuwapee checks ya milioni 2 ambayo tulikuwa tunajua inaenda kusaidia hawa wanafunzi kwa mashule zao. Na tukashangaa polisi wametumwa hapa kufukuza wanafunzi, kupiga tear gas wanafunzi. Tungependa kuambia serikali ya kwamba please, tafadhali piga sisi tear gas wanasiasa wakati tunafanya campaigns, wakati tunafanya rallies yetu ya siasa, wakati tunafanyaga hizo mambo yetu huko nje, lakini kuja kufukuza wanafunzi ambao tuliwaita kuwapea bursaries, kuwasaidia, which other humanity yenye hii watu walikuwa wanataka tufanye? Kwa hivyo nataka ni condemn kwamba ile maneno ambayo ilifanyika hapa isiwahi fanyika tena Kenya ingine. Na tumenyamaza. Tumesema sawa, waje wafukuze, waje wapige watu tear gas, waje wafukuze hata kila mtu mwenye alikuwa hapa, but wajue ya kwamba ile kitu walifanya hapa si ni kinyume cha sheria, ni kinyume ambayo haikiko. Hakuna sheria yenye mtu yeyote alivunja hapa. Tukiambiwa mambo ya sijui social distance, hiyo watu waliobserve. Hakuna mtu hakuwa na barakoa hapa.